Jonathan Koech, mimi ndio mkuu wa polisi wa wilaya ya Kilifi Kaskazini. Tulipata habari hii kupitia kwa wananchi ambao walitupea information intelligence, tukishirikiana na wale wafanyika wale wa wetu wa serikali wa ngao, tukapata habari kwamba kuna mambo inaendelea hapa kwa bahari ambapo kuna watu wanatengeneza pombe ambayo si halali. Tukapata hii habari na tukachukua hatua, tumeshirikiana kudestroy, ingawa tujapata wale ambao walikuwa wanafanya hii preparation ya hizi pombe haramu, tumeweza kudestroy na tutaendelea. Tumekuwa tukifanya hivyo na ni kama wameanza kuhamia mahali ambapo wanajua wananchi waishi ama mahali ambapo serikali iko, so wamekuja upande ambapo wamekuja kujificha upande wa bahari. Kwa mambo ya madawa ya kulevya, tayari tuko na watu ambao tumeshika kotini, we have around 10 active cases. Tuko na watu ambao tumewashika na wako na kesi kotini, na tayari kuna mali tumeidentify. Very soon tunaenda kuzigonga ambazo kuna bangi pia tutafanya hivi hivi, na tunaomba wananchi waendelee kutupa habari, kutupasha habari ya wale watu ambao wanatumia madawa za kulevya ama wale wanahusika kuuza madawa za kulevya kwa watoto wetu. Hizi pombe tumekuwa na watu wa KRA, tumekuwa na public health daktari, na wametuambia kwamba alcohol content ya hizi pombe zilikuwa siku ya leo ni around 70% ambayo unaona ni very dangerous kwa afya ya wananchi wetu. So imetengenezwa katika mandhari ambayo si mzuri, mazingira ambayo si mzuri, na tunapata kwamba wanatumia vitu, wanachanganya vitu tofauti tofauti, na ni hatari kwa maisha ya wananchi wetu. So ningetoa tahadhari kwa wananchi kwamba wasitumie kileo chochote ambacho haijaamrishwa na serikali ama haijapewa ama haina Kenya Bureau of Standards seal ama haijalipiwa ushuru. So hiyo ndio nasema kwa sasa.